Mchakato wa kufunga kambi za waathiriwa wa mafuriko yaliyotokea Mai Mahiu zilizobuniwa kuhifadhi familia zilizopoteza makao yao. Kila familia inatarajiwa kupokea shilingi 5,000 kulipia kodi kwa muda wa miezi 3, fedha ambazo familia athirika zinasema hazitoshi. Sonia Njiru na uketo wa taarifa hii.
Hofu imetanda katika kambi za wakimbizi wa mafuriko eneo la Mai Mahiu baada ya serikali kuanza mchakato wa kusambaratisha kambi za wakimbizi. Ingawaje lengo la serikali ni kuwasaidia waathiriwa kujenga maisha yao upya, wengi wao wanaeleza wasiwasi wa kuondoka, wakisema kuwa hawana mwelekeo thabiti.
Wenye wamebaki hapa ni wale wenye shamba ama wenye ploti, au ndio wameambiwa watatafuta nao nyumba, watarentiwa nyumba ya kwa miezi 3. Chakula tunaona pale endapo utapewa kama wale wengine walikuwa kukomboa, unga ni kama bili 2, sukari, chakula tu ya kuweza kusukuma mtu kama miezi 2 hivi. Sasa shida ama swali ile mtu anajiuliza, kuanzia hapo maisha itakuwaje? Na hatuambiwi kwamba ni mpaka lini ama hii mpango itapangika namna gani. Hizo ndizo wasiwasi tuko nazo.
Chifu wa eneo hilo ameagiza familia ambazo nyumba zao zilibaki salama kuondoka kambini na kurejea makwao, jambo ambalo wamesema linawatia wasiwasi ikiwa mvua itaendelea kunyesha.
Tulikuwa tunaenda kwa ground na chifu na wanakijiji, lakini kuanzia jana chifu alikuja huku na akatutaja tukiwa watu 10, akasema tutoke hapa turudi kwetu kwenye tulikuwa kwa maji, na bado nyumba zetu ziko tu kwa mto. Nauoga sana kurudi hapo, huwezi rudi juu hata saa hii hata ukienda ukae tu kwa hiyo nyumba, hata kunyesha mchana unatoroka, kunyesha usiku unatoroka, utakaaje kutoroka toroka? Sasa sisi tunaomba tu serikali itusaidie pahali tutatulia mpaka hii maji iishe, ama watuambie tutafanya aje na hizo plot zetu.
Aidha, walioathirika zaidi wameagizwa na serikali kutafuta nyumba za kodi, ambapo serikali imeahidi kuwapatia shilingi 5,000 kwa kodi kwa muda wa miezi 3, kiasi ambacho wanasema hakitatosha kuwasaidia kujimudu kimaisha.
Tumepatiwa 2 weeks. Kila mtu ajipange, aende atafute nyumba, aoneshane, ndio aende alipiwe 3 months na upewe chakula na upewe 5000, alafu sasa tuondoke. Je, swali ni moja, tunajiuliza aje, tunaenda kiaje, tunaenda wapi, tutafikisha wapi, tutafikisha wapi na hii maisha? Hii maisha ni ngumu. Hata nikipewa hiyo 5 months, nilipewa nyumba 5 months, ama nipewe chakula, ama nipewe 5000, itanisaidia na nini na nitaanzia wapi? Bado maisha ni ngumu bado. Sasa sisi tunaomba tu, yani kama ni hiyo shamba tuliambiliwa, tujue venye tutanunua shamba. Yani ukitoka hapa uwe na green light, unaenda wapi, utamalizia wapi, utaanza maisha aje? Juu ni ngumu sana. Sasa unaona, sasa ndio tulikuwa tunasema Jane Kihara angekuja angetuelezea mambo ya serikali venye kuna, sisi hatuwezi jua venye serikali inafikiria, lakini tungeomba sana watufikirie sana.
Sonia Njeri, Look Up TV.